Wako 2023 miaka 4 imepita, bado anatoa tu the same same thing, anabadilisha tu the year.
Miaka 4 imepita. Eh.
Nothing is happening. Can't you ask yourself, 1 plus 1 in Kenya is 2, in India is 2, in America it's 2.
Nothing. Mm. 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 Mm.
Change what you are doing, rely on God, let God lead your year.
Mm. Mm.
You will have more miracles than hii mchezo unafanya.
Mm.
Na wengine, wacha nikwambie, wengine ni wavivu, wanaandika chini alafu anaweka hapa, najua sasa Mungu atanisaidia kuja kutimia hizi vitu kutimia.
Mhm.
They are doing nothing on them.
Mm. Mm.
But unajua ile mzigo ambayo imekupa umeandika because umepewa huo mzigo na Mungu.
Mhm.
Mungu akikupa chochote yeye anakuja kukitimiza.
Mm.
Na Mungu akikupa chochote pia anakupa mzigo wa kukifuatilia mpaka kitimie.
Mm.
Lakini Mungu unaandika kwa diary, unasema diary yangu hii diary ni mpya, haijaandikwa na chochote, naanza na kuandika resolution zangu, naweka hapa.
Mm. Mhm.
At the end of the day hakuna hata kitu kimoja imetimia.
Yeah.
Jipange, ruhusu Mungu aongoze maisha yako mwaka huu.
Mm.
Just like die. Unaona mtoto mdogo, mtoto akizaliwa, mtoto mdogo anakuambiaga mimi nitakuwa nakula Cerelac, nataka tu kula yogurt, nataka kula nini.
Mhm.
Anakuambia, huwa anakuambia anaamini mama, anaamini baba.
Mm-mm. Ewe. Mm.
Kwa hivyo anajua mimi nitajua nitakula. Ukitoka asubuhi mtoto anakuambia na mami niletee chocolate.
Mm.
Mtoto ajui kama una pesa ama huna pesa. But unajua nini?
Mm. Mm.
Ako tu na faith ya kwamba you will do it.
Ya kwamba yes.
And that faith ambayo ako nayo utaleta in the evening, unajipata tu unakumbushwa, hey, sijabebea mtoto wangu chocolate, and you look for it na unaleta.
Mhm. Mhm. Unachangamka. Yes. Yes.
Kama mtoto mdogo anajua kuamini Mungu hivyo, mbona wewe usimwamini Mungu hivyo?
Mm.
Unaandika tu, unaandika tu, unaandika.
Mm. Mm.
Ukimuuliza unaandika nini? Wanaandika vitu mpaka unaangalia, hey, nimeletewa hizo ma resolution mpaka wanaambia pasa, ona resolution yangu ya mwaka uliopita, ya mwaka huu mwingine, ona hizi ndio hizi zote.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza hii ni miaka 3 na hizi ni pages za resolution tatu.
Mhm.
Which of this has ever been fulfilled?
None.
Akasema hakuna. If it's not working, what I do, why doing the same again?
Mm.
Kama haifanyi ni nini hiyo?
Mm. Mm. Mm.
Ngojea Mungu basi akupe yake. Mungu akuambie. Unajua with God, Mungu hahitaji kukupatia resolution kama 20 hivi.
Mhm.
Mungu labda atakupatia resolution moja, kitu moja tu.
Moja. Mm.
Kwamba mwaka huu aliambia Musa alipokuwa na wana Israeli, aliambia kwamba uwepo wangu utaenda na nyinyi na mimi nitakupa mapumziko.
Mhm. Mm.
Ndani ya mapumziko kulikuwa na uhai, kulikuwa na uzima, kulikuwa na provision.
Mm.
Are you aware because of the presence, viatu vya wana Israeli jangwani havikugrow, havikupungua, hazikuchoka.
They didn't go weary. 40 years.
40 years walikuwa na viatu na zilikuwa pamoja na wao, na nguo pamoja na hazikuchakaa because the presence was with them.
Yes. Na nguo hazikuchakaa. True.
Because, are you aware because of the presence, hata chakula hawakung'ang'ana, mana inapikwa kutoka juu, quails zinakuja zimeiva.
Mm. Mm. Yes.
Why? The presence.
Mm.
What was Moses praying? Mungu aliomba namna gani? Nisema Bwana, kama huendi na sisi hatuendi.
Hatutoki hapa.
Enda. Kwa hivyo Mungu, Musa alikuwa ombi yake ilikuwa ni nini? Aende tu na Mungu.
Yes.
Na Mungu akamwambia uwepo wangu utaenda na wewe na mimi nitakupa mapumziko.
Mm.
Kupa mapumziko inamaanisha hutahangaika na kung'ang'ana na mambo mengine, mimi nitakufanyia kila kitu.
Amen.
Lakini wewe unaandikia Mungu budget list kila siku tu ni budget list, alafu unakusahau hivi.
Mhm.
Unapopatia Mungu list, pia wewe kuwa tayari kuwajibika sehemu yako.
Mhm. Mm.
Mungu unamwandikia tu list, Baba nataka hii, nataka hii, nataka hii. Alafu wewe mwenyewe unaenda kukaa, hakuna, hujaajibika, hujafanya chochote.
Mm.
My friend, kuja mwa December tutakuwa hapa.
Tutakuwa pamoja.
Nothing, not, hatakuwa pamoja, tutakuwa hapa tukisikizana, lakini mimi nitakuwa kiwango kingi, maana mimi niliruhusu Mungu ahusike, anipe.
Eh. Ulimuruhusu Mungu. Yes. Amen.